Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na WHOZU, wanakuambia penzi lao bwana linazidi kung'ara na kumelemeta kile itwayo leo. Watu wengi sana wanasema kwamba Wema Sepetu bwana akakosea kwenda kwa WHOZU. Mange Kimambi anakuambia kuwa Wema Sepetu kipindi anagombea umisi Tanzania, WHOZU alikuwa darasa la pili huko kwao Arusha huko anasoma, unaona bwana, lakini leo hii Wema Sepetu yupo na WHOZU. Kwa hiyo manake Mange Kimambi anaona kama Wema Sepetu kashusha sana brand yake. Sasa hivi Wema Sepetu alikuwa anatakiwa awe na mtu mwenye pesa zake mjini, hata kama hana jina lakini ni mtu mzito, awe mwanasiasa au mfanyabiashara mkubwa, yani hao watu wa hivyo ndo walikuwa wanafaa kuwa na Wema Sepetu. Lakini Mange Kimambi anashangaa sana muona Wema Sepetu yuko na WHOZU au ameenda kwa WHOZU, unaona bwana. So daima na milele Mange Kimambi anakuambia kuwa hata kaa support ili penzi kwa sababu ni penzi fulani hivi ambalo la watu ambao hawaendani kabisa. Japo Mange Kimambi anakuambia kuwa WHOZU ameupiga mwingi kwa sababu WHOZU ndo mtu ambaye sasa hivi anafaidi sana. Ndio maana hata katika moja kati ya ujumbe ambao aliweza kuposti Wema Sepetu, aliposti video akiwa yeye pamoja na WHOZU na kusema nakupenda sijui nini nini nini, najihisi mwenye bahati sana kuwa na wewe WHOZU. Lakini WHOZU akakataa akasema kwamba hapana mama, unaweza ukajihisi kuwa wewe ndo mwenye bahati, lakini mimi ndo najiona mwenye bahati mara mbili au mara tatu zaidi yako, kwa sababu umeniheshimisha sana mjini. Unaona bwana, kwa maana yake WHOZU anasema Wema Sepetu asiseme yeye ndo mwenye bahati, bali WHOZU ndo mwenye bahati kwa sababu Wema Sepetu ni jina kubwa mjini kuliko WHOZU. Sasa WHOZU bwana, kuna picha hapa ambayo ameweza kuposti tena, ambapo anakuja na kusema kwamba my happiness my soul my chimama, nakupenda sana. Kwamba wewe ndo furaha yangu, wewe ndo furaha ya nafsi yangu, wewe ndo chimama wangu. Kaweka emoji ya kupenda ya love ila alafu na kusema nakupenda sana. Wema Sepetu bwana hakuwa mchoyo, akaja hapa akakomenti kwa WHOZU kwa kumwambia kwamba ukiniacha wanizike, waje wanizike tu. Akaweka emoji ya love. So Wema Sepetu anasema kwamba yeye yupo tayari siku WHOZU akisema basi Wema Sepetu twende tukamzike. Yani hata kuwa tena na furaha tena kuendelea kuishi duniani kama WHOZU hayupo. Manake ndo huyo katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji la Feel Free Church, MC Joe. Yeye bwana aliona pia hafai kuishi duniani pasipo penzi la mke wa Masanja Mkandamizaji. Kwa hata Wema Sepetu anasema hatoweza kuona furaha ya kuishi duniani pasipo penzi la WHOZU. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema da, mtu ukipenda unakuwa kama mtoto, unaweza sema WHOZU ndo akafungulia koki, kumbe kakuta fuso lishabeba mzigo wa kutosha. Jamani. Eti unaweza kusema WHOZU ndo kafungulia koki, kumbe kakuta fuso lishabeba mizigo ya kutosha. Kwa sababu kwamba fuso linasoma kilomita 1566. Yakaja akasema demu akikuzidi umri ni shida sana ise. Yakaja akasema kuwa akishachagua kama tutasafirisha aache nauli kabisa, hatutake michango wakati kwenye raha hatukuwa wote. Kwamba Wema Sepetu bwana kama akisema yeye watasafirisha maiti yake basi aache kabisa na mchango. Yakaja akasema pia anasema kwamba litatoka mikoani kuja kukuzika. Anasema lili, sijui ana maana gani huyo. Huyu akaja pia akasema kwamba hivi kwa nini bibi yetu anapendaga sana mapenzi ya magazetini? Kwamba kwa nini bibi yetu Wema Sepetu anapendaga sana mapenzi ya magazetini? Kwa sababu kwamba tunampeleka Arusha ili Tunda ashuhudie maiti. Huyu akaja akasema kwamba mambo ya penzi jipi hayo? Wakiachana wenyewe unasema pisha njia anasema kwamba mambo ya mapenzi mapya hayo ya kichacha.
Wenyewe wanasema pisha njia. Akaja akasema umeona anasema kwamba hapo Wema Sepetu anaona lazima tu ataachwa. Kwa sababu kwamba penzi likiwa la motomoto ndo aga linakuwa hivyo. Ameshaachwa na wangapi bwana na bado hajazikwa. Kwamba Wema Sepetu kaachwa na wangapi na bado hajazikwa. Sasa kwamba msaidieni kuhifadhi haya maneno. Kwa sababu kwamba anazikwa Singida aliniambia. Kwa sababu kwamba screenshot waga hazipotei. Kwa sababu kwamba tuko pale tumekaa. Kwa sababu kwamba ukiona umefikia hivyo na kama wiki wanaachana. Kwa sababu kwamba caption yako inamaanisha utaachwa, sio? Kwa sababu kwamba tutasafirisha muda si mrefu. Kwa sababu kwamba tujiandae kwa mazishi sasa wananzengo. Huyu akaja akasema mapenzi ya bongo ni ya kijinga sana yani. Anasema hivyo Wema Sepetu kabisa, unacheza na kuacha ugali wewe. Hebu kwanza nicheke mimi. Nyau kabisa wewe. Kwa sababu kwamba tunamsafirishia kwao Unyaturuni. Anasema haya bwana, wacha sisi tuandae nauli kabisa. Huyu akaja pia akasema kwamba anasafirishwa ama anazikiwa hapa hapa Dar es Salaam. Huyu akaja akasema sawa mama, tumesha kuelewa, wacha sisi tujiandae kwa michango za kusafirisha. Haya bwana, kwamba tunasafirisha ama tunazikia hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Huyu akaja akasema kwamba du, anasema Wema kabisa angesema tunamzikia hapa hapa Dar es Salaam ama tunasafirisha, kwa sababu natumaini WHOZU hawezi kukaa naye. Du, hiyo ni hatari kweli kweli. Ni baadhi ya comment za watu ambao wameweza kudondosha hapa kwa Wema Sepetu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.